Nalifosi tabasamu, maumivu moyoni, najiuliza kwa nini furaha yangu naiona ndotoni, najiuliza kwa nini e Mwenyezi Mungu.
Unajua mdogo wangu, nikikuangalia nacheka sana. Yaani kwa jinsi walivyokuwa nakuzatia kule mabomu yanatoka huku yanakuja huko huko ulipo na unafuata huko huko tena. Haya, isingefika kama mpata uwezo wa kwenda shamba leo.
Hamna. Unajua bwana, mimi namshukuru tu Mungu nimefika nyumbani salama. Alafu hata hivyo nimshukuru mwenyekiti, maana bila mwenyekiti sidhani kama ningetoboa.
Kweli.
Tuachane na hayo kaka. Kipindi unaumwa niliazima mbegu za shamba, na halafu mwenye mbegu anadai tumrudishie. Hivyo basi nilisubiri upone ili nikuelezee, kwa sababu nisingeliweza kukuelezea kingali unaumwa. Kaka, kaka, kaka. Vipi, mbona kama uko sawa?
Unajua mdogo wangu, najaribu kuiforce tabasamu kwenye macho, lakini moyoni nakataa kabisa. Kadri siku zinavyozidi kwenda, najikuta nakosa furaha na amani kwenye maisha yangu.
Unamaanisha nini kaka?
Nawaza nikomboe vipi damu yangu kwenye kichaka chenye miiba mikali.
Kaka, usitake kuniambia bado unaifikiria familia ya mzee Chifu. Hivi ni mara ngapi nimeongea nawe kuhusiana na hili swala? Ile sio familia kujenga nayo undugu hata kidogo, haifai. Hivi kwa mfano ikija ikatokea wewe ndo wamekufanya wanavyokufanya, wewe unadhani mimi nitabaki na nani hapa? Kiufupi wewe ndo jicho langu.
Mdogo wangu, ambacho kijui, ile ni damu yetu.
Kwa hiyo unataka kuniambia ule ni ujauzito wako, si ndio? Sikia nikwambie kitu. Kwenye hilo sidhani kama naweza nikakuunga mkono, na wala siko tayari kushirikiana na wewe kwa lolote lile.
Fumbo, fumbo, fumbo.
Mimi nashuka bondeni.
Kalejo amerudi. Ya kupasa ufanye hili jambo haraka sana. Alafu Mariamu ametoka, anadai kuwa kuna ndoto inamsumbua, huwa anaota kaka yake anamkaba.
Anamkaba?
Na akijaribu kumshirikisha hili swala anakuwa mkali. Ni hivyo nimekuletea ujumbe.
Fumbo, fumbo, fumbo la kijiji chetu. Fumbo, fumbo, fumbo la
Mzee, tangu nimefika hapa kijijini, mambo yanayoendelea sielewi kabisa.
Sio kila kitu unapaswa kufahamu.
Hata kama ndo hata ya familia yangu.
Sasa utaamua wewe ukae kimya ili uiokoe nafsi yako, ama uongee ili uiteketeze nafsi yako kwa mikono yako mwenyewe. Wewe, si nimeshakukataza usije hapa kwangu? Si nimeshakwambia hapa kwangu usikanyage? Umefuata nini hapa kwangu? Ah, ondoka. Toka hapa kwangu.
Mzee,
Nalifosi tabasamu, maumivu moyoni, najiuliza furaha yangu naiona ndoto, najiuliza.
Mariam, Mariam, we Mariamu, pole sana rafiki yangu, najua unapitia wakati mgumu kwa sasa. Usichoshe kichwa kwa kufikiria maswali usiokuwa na majibu yake, lakini mimi leo na mtu ambaye anaweza kujibu maswali yako.
Mtu? Huyo mtu ni nani?
Nifuate.
unafanya sio sawa. Unamfukuzaje yule hali ya kuwa unajua mimi yule ni rafiki yangu?
Ni heri kuishi na adui mmoja asiyekudhuru kuliko kuishi na marafiki 100 wanafiki. Huyo unayemwona kuwa ni rafiki yako ndiye aliyebebesha mimba dadako.
Fumbo, fumbo la kijiji chetu, isitengwa na dunia, soko magumu nayopitiaga, Yopitiaga. Kuna wakati nakata tamaa, nakata tamaa, nakata tamaa. Furaha yangu imepotea moyoni mwangu, nahisi maumivu, natamani nipige goti nisali, muombe Jalali niepushe, maana maumivu yanachoma hatari.